So ladies and gentlemen, this is what we call silencing your haters, yani kunyamazisha mahaters wako. Wengi tulitarajia ya kwamba Rachel Otuoma ni mtu ambaye labda atakuwa hapendwi na familia ya huyu jamaa ambaye ndio mwenda zake Otuoma, lakini kitu ambacho kilishangaza wengi ni kwamba huyu mwanamke anapendwa bana, huyu mwanamke anapendwa ule upande ule wa kule, na yule mama ambaye alikuwa ni mamake Otuoma, ambaye wengi wetu ikiwemo mimi mwenyewe pia tulikuwa twadhania ya kwamba ni mmoja ya watu ambao wanamchukia huyu Rachel Otuoma kwa sababu ya vile vitendo ama vile vitu ambavyo watu walikuwa wakiongea kule nje. Jana tulipigwa na butwa kuona ya kwamba these people do love each other. Na chengine cha msingi cha kuongezea pia ni kwamba watu walikuwa wanatumia vituko tofauti tofauti. Hebu tumsikilize.
To my mother-in-law, hey, mang'eny osewachre, this woman loves me bwana. Mtasema hapo nje lakini mtalala. Ama
Wacha waongee watoke.
za watu kwa nyumba zao mtarotokoa, lakini sisi wenyewe ndo tunajuana.
Acha waongee watoke.
Right? Mama, I love you so much.
This mama loves me bwana. I do love this mama bwana, and I'm going to love this mama the way his son used to love him. Ama the way his son used to love her mom, yani hivyo ndivyo kama sema. Na kwa ufupi yani you do know that ushaenda mazishini, mahali kuna mazishi, mkawa nyote mko na huzuni, lakini yule ambaye amekaribiana na yule ambaye ni mwenda zake akaongea kitu ambacho nyinyi wengine pia kikawafanya mkawa na ile tabasamu, mkasmile na mkacheka kwa pamoja, lakini bado mko vile vile, bado mko mazishini. So this is what exactly happened. Na ahadi ambayo Rachel Otuoma aliiweka jana mbele ya hadhara pale mazishini ni ahadi ambayo alisema wazi kabisa kwa kwamba e bana, mimi niko na mpaka ringe, yani niko na mpaka ile pete ya ndoa ambayo huyu jamaa alinivisha, na hivyo basi ino pete sitawahi ivua tena, kwa sababu huyu mtu alinipenda kwa roho yake yote, na umauti peke yake ambacho ni kifo ndio kimetutenganisha, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kumwacha, ama yeye pia alikuwa na uwezo wa kuniacha wakati yuko vizuri, wakati yeye yuko na hali zake za kawaida. Lakini baada ya kwamba marafiki wameniapproach wakaniambia nimwache kwa sababu ile situation yake, kwa sababu aliniambia laiti ingekuwa mimi ndio mgonjwa in this state, huyu jamaa asingekubali kuishi na mimi, lakini kwa sababu mimi nilivumilia na kusema kwamba huyu ndio mume wangu, kamwe kabisa haitowezekana mimi kumwacha, ndio maana amekufa akiwa yuko mikononi mwangu. Tumsikilize hilo nalo pia neno.
Si rahisi. Inataka mtu ako na utu ama aka uko na commitment ama ile heshima yako kama mwanamke ndio utaweza kudeal na motor neuron disease.
Simu yenye naweza zoom imezima bwana. Vumilieni.
Kwa kweli nilideal nayo kwa ni mtu nilipenda na bado nampenda.
Wewe na siku, simu yako ndo mbaya Enoch.
Ring yake ndio hii nimeivaa. I have two rings here. Haitawahi toka kwa mkono yangu. Ata remain kwa heart yangu milele.
Wow. Wow.
Ndio niweze kukaa na yeye hizo 4 years, niliamua sitamwacha. Sisemi ati hatukuwa tunakosana ama tulikuwa tunapendana tu throughout. Wenye wako kwa mandoa mnajua challenges ziko. But I choose kukuwa na yeye because this man here alinipenda na roho yake yote, alinipea heshima kama mwanamke. Everything I needed, this man gave me. Anything my mom angetaka, this man angepatia mamangu. Ring yake ndio hii nimeivaa. I have two rings here.
So ladies and gentlemen, utaona kabisa hapo ameongea maneno mengine ya busara sana, maneno ambayo ni ya kuigwa ama kufanywa kama mfano. Na hivyo basi wale watu wote ambao walikuwa twamdhania huyu mtoto wa kike ya kwamba anafanya vituko huku na huku, tumwachieni, tumwachieni Mwenyezi Mungu peke yake ndio ajaji. Ni mara ya pili mimi kusema hivi, na basi nitazidi kusema ya kwamba Otuoma the guy who died, ama Otuoma the guy ambaye ndio tunamwongelea hapa, ni jamaa ambaye kutoka uhai wake mpaka kukufa kwake, yani by the time alikuwa yuko hai na kutoka ile time yeye ni mgonjwa, yani Otuoma was used as a content.
Yani Otuoma alikuwa anatumika kama chombo cha habari, nitasema hivyo wazi, and this is the main information ambayo nilikuwa nataka kuileta leo, that Otuoma was used, ama Otuoma alikuwa anatumika kama chombo cha habari na wanahabari. Otuoma was used as a content by the content creators. That's what I can say. From the day alikuwa mgonjwa mpaka siku anaingia kaburini, huyu jamaa alikuwa anatumika na wanahabari, nitasema hivyo. Na huyu jamaa alikuwa anafaidisha wanahabari, na huyu jamaa alikuwa anafaidisha ma content creators in a way that yeye mwenyewe hakufaidika vile ambavyo wale wengine walikuwa wanafaidika juu ya ule ugonjwa wake. That's reality and that's the true and that's the matter of fact. Lakini I'm very much sure 100% ya kwamba kunao baadhi ambao hawatakubaliana na hili, lakini this is the reality ya kwamba huyu jamaa alipokuwa mgonjwa tu hivi, the wife realized that I can use to make content with my husband in order to get money ama in order to get some fun ambao watakuja ama some people ambao watajitokeza kusaidia bwanangu. So kuna mawili, there's a way that mtu anaweza amua, labda mke wake aliamua kwamba let me make content using my husband as a content. After that, some people will give me money ama I'm going to gain money from the content that I'll be making, of which the same amount that I'll be getting, I'll be using the amount to cure ama to help curing my husband. That's one point. Another point ni ile ya kwamba ambao watu wengi walikuwa wakifikiria huko nje ni kwamba labda some point ilifika mwanamke naye pia mabibi naye pia ambao ni Rachel aliamua akasema nitamtumia bwana wangu ili kupata faida kama content, ama mimi nifanye content creation, yeye akuwe kama content zangu ambazo nitakuwa nikifanya kila siku ambazo zitanifanya mimi nipate pesa zangu mwenyewe nijiendeleze mwenyewe kivyangu. Watu wengi tulidhania kwamba huyu mwanamke amechukiwa upande wa mke ama amechukiwa upande wa ule umeni, yani familia ya mume, ambayo familia ya Otuoma imemchukia huyu mama kwa sababu ya vile vituko ambavyo alikuwa akifanya kwenye content. Lakini kulingana naye mwenyewe wazi kabisa yasema ilimbidi afanye vile ili a make some funds ambazo zitakuwa zinamsaidia kufanya nini? Kujiendeleza. Na some of the people ambao walikuwa wanamjua Otuoma na wengine ambao walikuwa hawamjui Otuoma pia vile vile walikuwa wakitumia hizi content zao ama content za huyu Otuoma ili kujitengenezea pesa wenyewe ama kujitengenezea mileage wenyewe ili watu wajulikane. And there is where we started getting false information. Yani tulipata habari ambazo sio za ukweli wala hazina ukweli wowote, kwa sababu you people used to use that the word Otuoma and the word Rachel Otuoma ili watu wengi sana wafanye nini? Waanze kuangalia hizo video either sana sana kwenye TikTok sana kwa zikitrend sana. So a lot of false information, misunderstanding, people used to use this guy wakitengeneza false information ambazo sio za kweli. Kiukweli that's reality. That's why we do hear some messages, tunasikia Rachel anachukiwa kwa wazazi wa Otuoma, mara unasikia wazazi wa Otuoma wanatafuta pesa ambazo Rachel aliibia bwanake. Utasikia Otuoma amekatalia sijui what and what, yani another misleading information ambazo zilikuwa zinatolewa kuhusiana na jamaa. Lakini I'm very much happy after the lady was given chance yesterday to speak something ama to speak last words ambazo ataziongea mbele ya hadhara, mbele ya familia ya Otuoma, na kuongea kitu gani ambacho labda yeye alikuwa akipitia ama asante gani ambayo yeye anataka kuipeana kwa wazazi wa Otuoma. Na wazazi wa Otuoma kiukweli, kama babake alivyokuwa amefariki, lakini babu yake alikuwa yuko hai na nyanya yake pia alikuwa yuko hai, wengi walimu appreciate, na ile familia ya Otuoma walimu appreciate huyu Rachel kwa kukaa na ndugu yao na kukaa na mtoto wao na kukaa na mjukuu wao vizuri, kutoka ni mzima mpaka ugonjwa mpaka umauti mpaka sherehe za umauti wake ama sherehe za kuzikwa kwake mpaka siku yake ya mwisho kutiwa ndani ya kaburi. Kiukweli it wasn't easy for any lady. Kiukweli kabisa tunajua it's not easy. It's not easy at all. Kabisa kabisa sio rahisi. Hata kama ni mtu anamtumia kama content ili apate pesa, lakini hiyo tu kukaa kwa the same house na yeye pia tayari ni balaa kikweli. So mimi sana sana what I want to say ama what I need people to understand from this story, nafikiri jana ilikuwa ni mwisho na this is just like a recap ili tuweze kuangazia a short life yao for the 4 years ambao walikuwa pamoja, tujue machache tu, because I do understand that most of my fans pia wanafuatilia hino story na mimi sikuwa mchoyo wa kuiongelelea.
But I had planned, ama I had agreed with my mind that I'm not going to speak anything about this anymore again. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like, and share this.
Mobedo chier koda ngima. To ng'ato gi ng'at moyie kuome, kata otho, nobed mangima. Kendo ng'at mobedo mangima kendo moyie kuome, ok anotho nyaka chieng'. Mano opuonjowa bende kuom Paulo jaotene maler, mondo kik waywagi kuom jogo monindo kuome, ka jogo ma ok oyie. Wasayi mamuol, a Wuonwa, mondo ichier wa e tho mar richo, wadhi e ngima modhi kare, mondo kwa e ngimani waywe kuome, kaka wageno kuom owadwa ni Ezekiel Otuoma, e chieng' giko piny chier mar ji duto. Onwang' wawinjre e nyimi, kendo wayudo hapi ma wuodi mihero ngang' nobiro gwedhogo ji duto mihero kendo maluori, kowacho niya, biuru un johawi mag Wuora, chamuru gikeni mar pinyruodhno moiknu nyaka chakruok mar piny. A Wuonwa makecho, wasayi mondo imiwa magi kuom Yesu Kristo Nyasachwa Jawar. Koro family members naweza rudisha mchanga.
Inyalo kawo chukua na hiyo bao
Hmm? Piga nikuwe. Piga kwa internet. Ngoja nikupigie.
Kome mkono.
Umeangusha kitu yangu ya bei kali. Chukua. Hata. Ni bei kali ndugu. Ay, bei kali chukua bwana. Ni kitu ndugu. Utaiba.
Haya, tusonge nyuma kidogo, tupatie fundi nafasi aanze kupanga.
Very expensive. Chukua mama, chukua mama. Chukua mama.
Peane nafasi kwa fundi hapo alete mabati.
Cable nilikuwa kwa hii simu na power bank. Hii simu ya hii yangu ni red pia. Ilikuwa imeanguka. Hawezi.
Shalo shakaile. Shalo shakaile. Sasa nasema nini? Yaani nini? Yaani maneno imekuwa ngumu. Ni kweli. Shalo ni shibala dunia. Kokoto. Sawa, ile ingine.